السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye siku ya 18, kumi la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi wa 9 katika silsila ya Hijria, mwaka 1444 Hijria maarufu, sawia na tarehe ambao ni maarufu miladia 9 mwezi wa 4 mwaka tulionao 2023, tukiwa katika silsila ya durusi zetu la tafsiri ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani kwenye juzu ya 30 tukianza Bakara, ama juzu ya kwanza tukianza Amma. Kivyovyote itakavyokuwa, ukianza huku utaenda kwa hesabu, ukianza huku utaenda kwa hesabu. Juzu ya 30 tukiwa kwenye Suratul Alaq, kwenye aya 5 zilizowafikiana wanavyoni wa tafsiri kuwa ndizo aya za kwanza zilizoshuka katika kitabu kitakatifu. Sasa kwenye aya ya 5 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Hapa sasa tutaka kujua mafungamano ya allama al-insana ma lam ya'lam ambao ni aya 5 na aya ya 6, 7, 8 tutakazozitafsiri leo. Fi haqqi qawli Llahi ta'ala kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna inna ila rabbika rujaa. Tunazitaka hizo aya 3, 6, 7, 8, mafungamano ya kalla innal insana la yatgha na kwenye aya inayosema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asichokijua. Kisha moja kwa moja Mungu akasema kalla. Sikia vizuri, akasema kalla, sivyo. Kilima hiki cha kalla kimekuja sana katika Qur'ani tukufu, huja kikatafsiriwa sivyo, kisha zikaja point mbele kana kulekezwa mwanadamu, sivyo, kama kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya, ambao ni sura itakayokuja mbele. Angalia kalla hii, kisha sema lanasfa'an bin nasiya, ni kalla kwa maana bimaana zajri, onyo, komeka.
Na inakuja kalla katika Qur'ani ikaja sivyo, kumwambia mwanadamu sivyo, mbele kukaja sharia. Sasa hii kalla tulionao leo katika Suratul Alaq, baada ya Mungu aya 5 kusema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu asichokijua. Kisha akasema kalla haqqan, maana haqqan vitafsiriwa ni kweli. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kukeuka mpaka. Bi inna tawkid wa lamu tawqid almaqrunatu bi fi'li almudari la yatgha, innal insana la yatgha, nguvu sana, hakika. Haqqan ni kweli, hakika mwanadamu kweli ni mwenye kukeuka mpaka. An raahu staghna, ajionapo amejitosha, ajionapo ametajirika. Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola mlezi, hakika kwa Mola wako mlezi ndiyo maregeo. Hizi ndizo aya tutakazozitafsiri leo. Kisha tuone mkutano wa Mungu kusema amemfundisha mwanadamu asichokijua, kwa hivyo amekuwa mjuzi. Kisha mbele aya 6 sema kalla, hakika innal insana la yatgha. Mapambano yake ni vipi ya ujuzi wa mtu alionao? Kisha taabiri, hakika mwanadamu ni mwenye kukiuka mpaka ajionapo ametajirika. Intabih, haqqan ni kweli. Innal insana la yatajawazu alhadda fi tughyan, hakika mwanadamu hukeuka mpaka katika uovu. Wattibai hawa nafsi, na kufuata matamanio ya nafsi. Wayastakbiru ala rabbihi azza wa jal, na kufanya kiburi kwa Mola wake mwenye nguvu aliyetukuka. Tu min ajli an raa nafsahu ghaniyan, kwa ajili ya kujiona nafsi yake ni tajiri. Wa asbaha dha tharwatin wa malin, akawa na utajiri na mali. Innahu ila rabbika, inna ila rabbika ayuhan nas, hakika kwa Mola wako mlezi. Ayuhal insanu, ewe mwanadamu. Almarja'u wal masir, ndiyo maregeo. Wal masir bimaana wahid. Almarja'u wal masir kalimatani mutaradifatani fil maana, ni vilma viwili linavyoafikiana katika maana. Hata utaona katika aya tukufu ya Qur'ani kana hapa inna ila rabbika ruj'a, bimaana inna ila rabbika ayuhal insanu almarja, na huja wakati mwingine wa ilayya almasir, ilayya almasir, na kwangu mimi ndiyo maregeo. Vyote ni vilma ambavyo viko katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ikiwa ewe mwanadamu kwetu sisi ni maregeo, fayujazika ala amalika, atakujazi wewe kwa amali zako. Wa fil ayati, na katika hii aya tahdidun, pana ukali, wa tahdhirun lihadha alinsan, pana na matahadharisho kwa huyu mwanadamu, min aqibati at-tughyan, kutokamana na mwisho wa kufanya uovu ajionapo ametajirika. Thumma, kisha tafsili hapa, kisha huwa amun likulli twaghi, hili laenea kwa kila mwenye kukeuka mpaka, si kwa kuwa ni mwanadamu fulani tu, ala khususiyatihi, laenea likulli twaghin mutakabbirin, kwa kila mwenye kukeuka mpaka, mwenye kiburi. Mufassiruna ndivyo walivyosema. Wasemaje wafasiri? Hii innal insana la yatgha an raahu istaghna, ni kila mwanadamu ajionaye ana mali Kwa yale mali akajipa kiburi na ujauri na kutojali, la muenea kila mtu mwenye sampuli hiyo. Kaida za kiusulul fiqhi imeweka mazingatio kwenye hukmu ala umumihi la ala khususihi. Fi alqaidati almuqarrara alibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio kwa temko kuenea, si kwa kuhusika sababu. Lau tutahukumu kila aya imlenge mtu khas ambaye ni sababu ya kushushwa ile aya, ingekuwa na hiyo hukumu ya mlenga yeye tu, mwenye kufanya kosa mfano wake haimwingii hukumu, kwa sababu yeye ndiye sababu ya kuteremshwa hii aya. Ingekuwa kidogo kuna udhia katika hukumu za sheria, wengine wangekuwa hufanya makosa wakipacha ikemi, wengine hawapati ikemi kwa hukumu ya kwamba si wao walofanya. Haikuja kaida hiyo. Kaida imekuja aya ikiwa imeshuka sababu ni nchu fulani ya kushuka aya hile, bas hiyo aya itamuingia kila mmoja mwenye kufanya tendo la kufanana na fulani ambao ndio sababu ya aya kuteremka. Wazi jamaa? Tayeb. Sasa na hili innal insana la yatgha arraahu istaghna, ni kila japokuwa fi asbabi nuzuli hadhihi alaya mutanawwi'a, sababu ni nyingi. Kila mmoja usema sababu ni Walid ibn al-Mughira, wengine usema ni Abi Jahal. Hapa ni menasa Abu Jahal. Lakini je, tukiandama kaida ilokaririka kiusuli katika misingi ya sharia ya fikhi yetu, moja kwa moja hapa tupata njia. Yoyote mwenye kujipakua na kujikwaza na kujikuza kwa sababu ya mali akajipa ujauri, aya ya muhusu japokuwa sababu ni Abu Jahal, kwa wewe na wewe umefanya kama Abu Jahal. Aya ya kuhusu hata kama ya muhusu Umayya, kwa sababu umefanya lenye kufanana na Umayya. Aya ya kuhusu hata kama limefanywa na Al-Walid ibn al-Mughira, kwa sababu umefanya la kufanana na yeye. Aya hiyo hiyo ndio itatumika kwa kila tendo linalofanywa na yoyote la kufanana na ambaye ni khas, ni sababu ya kuteremka aya. Nafikiri ibara liko wazi kabisa. Nazalat hadhihi alayat, aya hizi zimeshuka. Zipi? Shika hizi aya tatu. Leo twansoma mwanadamu ujauri wake kwa sababu ya hizo senti zake, chembelecho watu, senti zake zikamfanya ni mutakabbir. Je, na wewe kwa kiburi cha walonazo utanyenyekea ufute watu miguu kwa sababu wana pesa? Ama utajipa uhuru wako kama muungwana kwa umasikini wangu? Ni masikini mimi, ndivyo Mungu alivyonichagulia, na mimi nimeridhika kwa sababu chaguo hili sikuchaguliwa na mtu, alonichagulia ni Mungu wangu, kaona nasilihi mimi kuwa maskini. Kwa hivyo wewe utajiri wako kwenda zako, kana ambavyo hunichambui kwamba kuwa ni tajiri, sikuchambui kwa umasikini wangu. Wala intabi, wala hakuna wema alofanya tajiri, hakuna wema alofanya tajiri alomfanyia Mungu jaza akalipwa utajiri. Sikilizeni vizuri hizi aya. Wala hakuna uovu alofanya maskini kumfanyia Mungu, Mungu akamfanya maskini. Umasikini wa mtu wala ufukara wa mtu si kwa kosa alilolifanya kumfanyia Mola wako akamwambia, wanikosea, adabu wako takufukarisha. Na utajiri wa mtu alonao hakufanya wema yoyote kwa Mungu, Mungu akamwambia basi kwa sababu ya wema wako Mimi nakufanya tajiri. Ondosha fikra hizo, utaishi ukiwa huru katika ulimwengu huo. Mimi nikizungumza, ikiwa hususi ninazungumza, hupenda kupiga mfano. Pengine utasema wewe unavyosema hivyo msimamo wako ni upi? Mashallah, mimi ninavyosema hivyo, tajiri baki na utajiri wako, umridhi Mungu kwa alichokupa, nami niacha na umaskini wangu na elimu ya Mungu alionipa. Nenda umridhishe Mungu kwa ulicho nacho, na mimi nimridhishe Mungu kwa alichonimilikisha. Hunitawali, hunisurufu, sikunyenyekei, hunifanyi mtumwa. Na kama ingekuwa ni hivyo, ningekuwa nikizunguka zunguka sana kwa matajiri kiwanyenyekea, nipa nipa nipa. No my friend, sitaki. Kwa nini? Waladatni ummi hurran, Mungu mamangu amenizaa mimi nikiwa huru. Fala ardha, siwezi kuridhika. Walan aqbala, wala sikubali. Antastabiddani, wewe kunifanya mtumwa. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa ukali wake, kwa kuona venye nguvu na wenye nazo hujifanya hamnazo kwa sababu ya pesa zao, aliwahi kuzungumza lugha hii: lima tastabiduna aqwaman alladhina waladathum ummahatuhum ahrara, kwa nini kuwafanya wachu watumwa ambao mama zao wamewazaa wakiwa waungwana? Sisi waungwana na tumezawa na mama zetu tukiwa waungwana. Kwa hivyo tajiri hawezi kutudhili hata kama tuna mambo twataka, tuna maproject chungu nzima twataka sisi afanye, lakini huwezi kunidhili ili nikidhalilike ndio utanijengea college ya walimu, ili nidhalilike ndio utanijengea msikiti wa wanafunzi, ili nidhalilike ndio utaniegeshea kanta ya unga hapa. Hapana, nenda na utajiri wako kwa neema alokupa Mungu. Mwate maskini na umaskini wake ni neema, kwani hizi ni neema mbili ambazo Mungu huneemesha waja wake. Mstahiki wa kustahiki utajiri, Mungu akampa utajiri. Wa kustahiki umaskini, mtu akampa umaskini. Sasa hizi aya nazalat fi Abi Jahli, zimeshuka kumhusu Abu Jahal baada nuzuli sadri sura, baada ya kuteremka mwanzo mwanzo wa sura, tena bimuddatin tawila, kwa muda mrefu sana. Wadhalika, na hilo sikiliza sana hizi aya tukufu katika Qur'ani, kwenye kutafsiriwa kwake pia hutaka kutujenga sisi ushujaa katika safari ya maisha yetu, na kama kutufahamisha kwamba kuna watu pia huitaka kazi ya Mungu kujipa uungu, lakini muacheni vile vile Mungu awe ni Mungu, amkuze amtakaye, amtweze amtakaye, ankundue amtakaye, amfinye amtakaye. Wewe kwenye hayo wataka usimame kwenye funzo tu. Una wasaa umepewa na Mungu. Funzo linakwambiaje? Shukur rabbak. Madha taqul? Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Nimechanguliza tu haya ambazo ziko katika silsila ya muhadhara wetu. Wewe ni fukara ama ni maskini, taqul alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Mungu kwa kila hali. Ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ageuzavyo mambo yake kwa waja wake. Leo huu huntajirisha, yule akamfukarisha, huyu akampa afya, huyu akampa ugonjwa, yule akampa wasaa, huyu akamfinya, yule akampa furaha, huyu akampa sikitiko, huyu akaneemesha, huyu akamtweza. Yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Ufalme uko kwake, hufanya atakavyo. Wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, fa'alun lima yurid. Lakin amma al-insanu fa amma al-insanu Idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Kujikundua hapo, rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mungu akimuonja akamfinya tu kidogo katika riziki zake, kazi alizokuwa nazo kwa mapato anayoyapata sivyo zilivyo kwa mapato ambao sio. Fayaqulu rabbi ahana, Mungu amenidharau na kunisahau mpaka akanifanya hivi. Lakini almu'min alqawi, almu'minu ambaye ni qawiyul iman, lahu quwwatul i'timad, lahu thiqatu ma'a rabbih. Akifikiwa na hayo, Mungu wake huweko mbele yake. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kila linalotusibu sisi hatukukusudiwa na mtu katika dunia hii isipokuwa lile alilotuandikia sisi. Huwa maulana, yeye ndiye Mola wetu, yeye ndiye kipenzi chetu. Kwa hivyo napitisha litakalo. Imani ngumu, thika, uaminifu na Mola mlezi, quwwatul i'timad ala Allah, ndio inaomfanya mtu kusema linifikalo katika takdiri na maandiko ya Mungu, kaniandikia kabla kuumba mbingu na ardhi, wa kabla an ujada fi hadha alwujud, na kabla kupatikana kwenye ulimwengu huu. Lakini sio kuwa rabbi akraman idha wasaa laka, rabbi ahanan idha dhayaqa alayk. Si katika nguvu za imani. Yoyote katika sisi akiishi maisha ya mfumo huo, wallahi ataishi na saada katika dunia na akhira, kwa sababu atakuwa hamuhitaji asiyokuwa Mola wake, hantegemei asiyokuwa Mungu, hababaiki anavyosibiwa. Furaha kupata, furaha kwa kukosa. Ukimpima kwenye kupata kwake na kukosa kwake, huwezi kunsoma. Na wanadamu hao wako katika dunia. Mtu apige wiki hajaandika chai, na watoto maskini za Mungu, watoto wetu hawajui kukosa, na ni haki, kwa sababu watoto hawajui kukosa, wao wajua baba kuleta tu, bali hawajui kamwe kwa kuwa baba una makadirio ya kutoka apate. Maskini hawa hawahukumiwi, ndipo hata Mungu asivaandikie. Imagine tunawafundisha watoto wetu tauhidi, lakini mtoto ni mtoto, huja pengine akatemka, pengine humfundisha kwamba mwanangu, leo Mungu hakutukadiria, Mwenyezi Mungu leo hakutupa cha kupika, leo hatukupata chakula, Mwenyezi Mungu hakuni. Lakini fi awalil amri bado hajazoea, aweza kukwambia Mungu ni mbaya baba. Umeona? Mungu ni mbaya baba. Ah, usiseme hivyo, akwambia nitasema. Mbona wewe umesema hakutupa chakula? Umeona? Hako maskini. Na ilahul alamin hata simchukuli kamwe. Mafhumu? Na wiki, lakini angalia mtoto wako kisha atakuja kwenye tauhid. Siku nyingine ushamzoesha, ba leo hakuna chakula, hakuna. Mungu leo hakutupa, hakutupa. Basi sema alhamdulillah, huja ke. Lakini pale atokapo dirani hapatilizwi na Mungu, wala wewe simwashe kibao. Wewe usiseme wewe bwana, mbona umeanza mapema ushirikina wako? Jamani we, mbona umeanza mapema ya haiendi hivyo. Ni mtoto ule, hapatilizwi. Lakini wallahi wakafunzwa mtoto huyo na familia, ikapiga siku tatu hauwaki moto, lakini akawa hucheza na wenzake nyumbani, watu wanazungumza, wanakurubisha watu, wanazungumza, humsomi na hakwambii kwamba kwa leo kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Hiyo ndio inaitwa quwwatul i'timadi ala Allah, nguvu za kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ajua aliyenipa jana ndiye aliyeninyima leo, ili kunipima imani yangu kwenye kupata huweko kwenye position gani, na kwenye kukosa huweko kwenye ramani gani. Sio utajiri ukajifanya utakavyo. Tuzisikilize aya jinsi zinavyotufunza leo. Wadhalika hilo, anna Aba Jahlin, ni kuwa Abu Jahal, Kana yatgha bikathrati malihi, alikuwa akikeuka mpaka sana kwa wingi wa mali wake. Bali kuna na Walid ibn al-Mughira yamnasa hii aya kwa sababu baadhi al-mufassirin wanasema Walid ibn al-Mughira ndiye sababu ya kuteremshwa hii aya, innal insana la yatgha arraahu istaghna. Wayubalighu fi adawati rasul, akitupa mpaka kikwetu, akenda nno katika uadui wa kumfanyia mtume pamoja na hao mali yake alionao. Kisha hapa atambia walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatio siku zote kwa temko kuenea, si kwa kuhusika sababu. Hata kama aliyetajwa ni nani? Abu Jahal, lakini yoyote akiwa mfano wa Abu Jahal, hii nasi inanasa. Mafhum? Undhur hashiyat as-Sawi, kwa wale wenye kufungua vitabu. Hashiyat as-Sawi, tazame volume ya 4 safha 336. Angalia tafsir al-Qurtubi volume ya 19 safha 123, utawapata wote waliotajwa wakifanywa sababu ya kuteremka aya hii. Sasa sikilizeni vizuri wafasiri jinsi walivyosema katika aya tatu hizi. Walafdhul insani huna, tamko la insani hapa, innal insana amun, ni tamko linaloenea, si insan mtu fulani khas yeye tu, ni kullu insanin amila bimithli ma amila hadha al-insani al-madhkur, bimithli ma amila hadha al-insanu al-madhkur. Abu Jahal, mwanadamu yoyote, mtu yoyote alofanya mfano wa haya haya alofanywa na mwanadamu huwa ichwa Abu Jahal. Walakin wajadna ba'd al-insan, isma, lakini twapata baadhi ya watu yastaghna, huwa wamejitosa kifedha, wala yatagha, wala hawakeuki mpaka. Nataka tutofautishe hapo hili somo tulitukio hivi kwa hii Qur'an. Wako wanadamu hutajirishwa, wala yatagha, na hawakeuki mpaka, kama hivi nafsa, innal insana la yatagha arraahu istaghna. Sikiza sana mufassirun, fayakunu hadha min al-amil makhsusi. Watu wasuli wasema hili litakuwa ni katika al-am al-makhsus, ni am kitu kilichoenea kilichohusishwa. Mukhassisuhu man, ni yupi aliyohusishwa? Almufassirun anasema wa mukhassisuhu imma fi nafsi al-aya, imma kitapatikana kwenye aya yenyewe, au min kharijin anha, au itapatikana nje ya aya. Fa fi nafsi al-aya mukhassisu, ambaye atapatikana kwenye aya yenyewe, tutapata wapi? Ma yufiduhu qawluhu ta'ala, ni lile ambalo laletwa faida na neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema hivi, innal insana la yatgha arraahu istaghna, ajionapo, akiuona ule utajiri. Raa al insanu nafsahu, ameiona ule mwanadamu nafsi yake kuwa tajiri. Waqad yakunu ra'yan wahima, naweza ikawa hii ni ra'ay wahim, ashaka. Wayakunu alhaqiqatu khilafa dhalika, uhakika ukawa kinyume na hivi. Wa ma'a dhalika yatgha, na pamoja na hayo akakeuka mpaka. Lakini hapa twasema kwa kuwa Mungu asema arraahu staghna, aweza mtu akawa tajiri lakini asikeuke mpaka. Fala yakunu listighnau, hakui hapa mtu kujitosa kifedha tukatukua moja kwa moja, huwa sababu litughyani, ni sababu ya kuva muovu. Intabih, jaa fi sunna nabawiya, Imekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia sasa kwa kugawanya mambo hawa wasomi, ya kwamba sio kwamba hii pesa ni sababu za kukufanya wewe muovu. Jaa fi sunna dhammu al-aili almutakabbir, imekuja katika hadithi kukejeliwa masikini mwenye kiburi. Haya kiburi hicho alichokitoa kwapi na hana chochote? Mumepata hii picture? Yani usitukue sababu ya kwamba maadamu una uwezo na kutosheka kwa mali basi lazima utakuwa na kiburi tu. Si hivyo. Jaa fi sunna dhammu al-aili mutakabbir, masikini fukara du kiburi kweli kweli na hana chochote. Li'annahu ma'a faqrihi, kwa sababu yeye pamoja na ufukara wake, yara nafsahu istaghna, anajiona nafsi yake amejitosha. Fahuwa ma'nan fi nafsihi, hiyo ni maana yake mwenyewe. La bisababi ghinahu, si kwa sababu ya utajiri wake, kwa sababu si tajiri. Tuna wana wangapi sisi hapa wana viburi kweli kweli, wana viburi kweli kweli, na pengine hata kukusanya kwao hizo pesa benki hazijafika hata 350,000, lakini ile kwa kuwa wana 350,000 kiburi kweli kweli. Na ni wangapi ni maskini koko du, kiburi kweli kweli, ametajwa na hadithi. Lakini haya mambo aya hizi za leo zatupa mafunzo pande zote. Usitoke kusema msingi wa mwanadamu akiwa na pesa huvajauri. Hapana, sikiliza maneno. Hii ni mukhassisun ikipatikana kwenye nafsul aya. Je, mukhassisuhu min kharijil aya, ikiwa nje ya aya, faqad dalla ala hadha alman, imejulisha kwenye maana haya qauluhu ta'ala, iqra, fa amma man tagha, ama yoyote mwenye kukeuka mpaka. Amesema hapa kukeuka mpaka kwa sababu ya pesa, kukeuka mpaka tu. Uweza ukakeuka mpaka kwa sababu ya maasia, ukeuka mpaka kwa sababu nyingine yoyote na huna chochote. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya, akatanguliza maisha ya dunia. Shuf, fa innal jahima hiya almawa, na si pesa. Kwa hivyo isiwe kuelewa kwako ni ujauri wa kila mwenye pesa. Wako wenye pesa na ujauri hakuna. Ndio hii al-amul makhsus iliyozungumzwa na ulama wetu. Hii ni aya ya 37 mpaka 39 katika Suratun Nazi'at. Tafsili asema hivi: fa itharu alhayati dunya, kutanguliza maisha ya dunia, huwa mujibu litughyan, humpelekea mtu kuwa muovu, na ikawa si pesa. Wangapi wameitanguliza dunia hivi sasa na hawana chochote cha kujirembesha kwa hiyo dunia? Tayib. Wa kama fi qawlihi, na kama ilivyo katika neno lake, alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Humaza hiyo aya pili aya tatu. Umafuhumi wake, anna man lam yuathir alhayata ad-dunya, ni kuwa yule ambaye hachangulizi maisha ya dunia, walam yahsib anna malahu akhlada, wala yeye hana fikra kwamba kwa mali ndio atamdumisha milele. Lan yatghiyahu maluhu, mali yake hayamfanyi kuwa mwovu, wala ghinahu, wala utajiri wake hamfanyi kuwa mwovu. Mafhum? Tayib. Waqad nassa alquran, Qurani imenasa. Tukisema Qurani imenasa, imeleta ala awsa'i ghina fi dunya, juu ya ukundufu sana wa utajiri katika dunia. Fi nabiyillahi Suleimani, kwa nabii ya Mungu Suleiman. Suleimani alikuwa mtajiri kidogo. Suleimani alikuwa mtajiri mkubwa sana.
Sasa angalia, hata Qur'ani inatupa sisi mifano ili usishike kwamba kuwa ni msingi kila mwenye mali ni lazima awe na kiburi. Suleiman alikuwa tajiri, atahu Allahu mulkan, Mungu alimpa ufalume, la yambaghi li ahadin min ba'di, usompasa yoyote baada yake. Sio mchezo kumiliki kwake wanadamu na majini na wanyama aina zote, bali na kuzungumza lugha zote za wanyama. Hakuna alofikia ufalme huo. Wama hadha, pamoja na haya, intabi, qala, alisema inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi. Tajiri wa kushinda matajiri. Hivi sasa naweza kwambia tajiri yoyote ambayo chembelecho wale ambao ni top 10 katika dunia, niambie kwamba amewamiliki majini wangapi kwa ridhaa ya mbingu? Hakuna. Na mtu akijitokeza kwa pesa zangu nina na majini 10, havo majini 10 walikulazimisha ili tukutui tupe ng'ombe wa miguu miwili 10, ukatoa roho za watu kwa kuwaridhisha majini, ndio majini na wakuridhishe. Suleimani si hivyo. Suleimani ilikuwa ni power alizopewa na Mungu wamiliki, na baada ya kuwamiliki akawa anawapa komandi zake, na majini wakawa sam'an wa ta'a, na nguvu zao zote na khialati zao zote na kujibadilisha kivyovyote, lakini wakawa watiifu mbele ya Suleiman, na kama walikuwa mahodari. Na hili lathibitisha kweli ulikuwa ni utawala wa kihakika, lakini haukuwa na kiburi. Majini mbona walibaki wafanyakazi na msimamizi amekufa? Kwani walikuwa hawaoni? Kuageuka huku, ageuka huku, avuta pumzi. Ina maana Mungu aliwatoa zote hizo, ikawa nsururu mtu tu. Dalili gani? Ni dalili ya kuthibitisha huyo aliyokufa mbele yenu alikuwa na pawa kubwa alizopewa na Mungu juu yenu. Ndipo kisha Mungu akawadhalilisha kabisa ya kwamba nyinyi hamna lolote, akapeleka mtwa kuila fimbo ya Nabii Allahi Suleiman. Siku zozote zitakavyokuwa, sisi hatutaki kwamba ilikuwa siku ngapi siku ngapi, hata kama nusu ya siku. Si jini wewe huona mbali? Mbona hukuona hiyo nusu ya siku kwamba alokusimamia ufie? Falamma qadha alayhi almaut ma dallahum ala mautihim illa dabbatul ardh ta'kulu min sa'atahu. Mungu aliponkidhia kifo Suleiman, hakuna alowajulisha majini kuwa Suleimani amekufa isipokuwa wadudu wa ardhi, mtwa, taakulu min sa'atahu, walipoila fimbo yake. Wakala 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 wakala, falamma kharra, Suleiman alipopomoka ile fimbo ishavunjwa. Tabayyanatil jinnu, walichachukiwa majini, walibainikiwa majini, walielewa majini. Kuelewa jambo gani? Kuelewa lile ambalo watu wamewabandika kwamba kuwa majini wajua ilmul ghaibi, wakaelewa wenyewe kwa kisa hiki. Na hii ni tabiri ya Qur'ani ya kututolea hikaya majini wenyewe kukubali, allau kanu ya'lamuna alghaiba, kwamba walikuwa kama walikuwa wajua mambo ya siri ya ghaib, malabithu fil adhabil muhin, wasingekaa katika adhabu twevu na msimamizi ni maiti. Likarekodiwa katika Qur'ani, ilmul ghaib la ya'lamuhu illa Allah, ikaletwa na suratul Jinni kabisa. Katika suratul Jinni ukisoma mwanzo mpaka mwisho utapita kwenye aya hii, wanaonena majini Mungu kuwatolea hikaya katika Qur'ani. Wa anna la nadri, wa anna la nadri, kisha asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Majini ndio wanaosema jameni, tusidhalilikeni katika maisha yetu kwa kudhalilishwa na waganga koko nda. Hawa waganga wote nkoko nda. Hai, nimesema hivi na spika za wasikia, Vanifanye nishikwe na ndaa Ramadhani nisipate futari. Subutu, subutu, kosesha futari, fanya. Wa anna la nadri, sisi hatujui. Majini wasema sisi hatujui. Asharrun urida biman fil ardhi, ni shari lililokusudiwa watu wa ardhini. Am arada bihim rabbuhum rashada, ama ni uongofu walokusudiwa watu wa ardhini. Umafuhumi wa aya Waislamu muloteremshiwa kitabu chenye aya hii, umafuhumi wasema nini? Umafuhumi ni kwamba kama ingekuwa ni shari walokusudiwa watu wa ardhini, wasingekuwa na mshtuko wa kunena hiyo, wangalichangazana, kuna shari hapa litashuka ardhini. Na kama ni kheri wangesema ni kheri, lakini kusema asharrun urida biman fil ardhi am arada bihim rabbuhum rashada, dalili wazi ya kwamba hawajui siri. Siri ya kina ghaib anayejua ni Mungu. Tusiharibuni akida yetu kwa sababu ya wachawi, wala kwa sababu ya waganga, wala kwa sababu ya vanga wakuruka kwa teo usiku, vale ndatu ndatu, au sivyo? Tayeb. Sasa huyo Suleiman akasema na utajiri wake, asema inni ahbabtu hubba alkhairi an dhikri rabbi, mimi navipenda vitu vizuri kwa kumkumbuka Mola wangu. Mimi navipenda vitu vizuri kwa kumkumbuka Mola wangu. Kama angekuwa ni tajiri huwa alopewa, angesema maneno ya unyenyekevu, napenda vitu vizuri kwa kumkumbuka Mola wangu. Hoyo ana miji pesa, ana utawala kuwatawala mpaka majini, lakini mnyenyekevu kwa alomfanya hivyo. Kwa hivyo innal insana la yatgha, si dalili ya kwamba kila anayekuwa tajiri lazima awe muovu. Iko wazi, kama jaa fi qissati nafari thalatha, kama ilivyokuja kwenye kisa cha wale watu watatu maarufu, sikitoi, ninapiga mfano tu, kipofu, balanga, kipara, min Bani Israil, aliyetuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote walikuwa matajiri. Mmoja alikuwa tajiri wa ng'ombe, sio mchezo. Mwingine akawa tajiri wa ngamia, sio mchezo. Mwingine akawa tajiri wa mbuzi. Tena tajiri wa mbuzi alikuwa ni yule kipofu. Wote watatu matajiri, si matajiri? Matajiri, si ndio? Hasikiliz, mtihani ulipokuja, wawili walifeli kwa sababu ya kiburi. Walimwambia malaika, hapana, haki ni nyingi bwana na kazi ni nyingi, atakaye utajiri atoe jasho. Hii sikupata ovyo, nimepata kwa kurithi kutoka kwa wakubwa kwa wakubwa mpaka ikanifikia mimi. Kwa hivyo nenda zako, sikupi hata kondoo mmoja. Safi. Mwingine akasema hivyo hivyo, kiburi. Sasa hiko sasa ndio ni innal insana la yatgha arraahu istaghna. Angalia katika hii aya Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam atufafanulia, watatu alikuwa tajiri wa mbuzi mwingi, lakini haikulazimika awe twagha kwa sababu utajiri wake. Alipomwambia waweza kunipa chenye kunifikisha pale nitakapokufika, kwa sababu nimekachikiwa na safari. Wallahi billahi, ni kumwomba Mungu nasi pia tufanye hivyo, kwa sababu haya huelezewa sisi na sisi ndiyo sisi. Ili uwe na ilhamu hapo hapo, litopeke hapo jambo, Mungu akuonyeshe kwamba kwa Mungu huko hukutazama, na uingie katika dira, usimuudhi Mungu wako. Angalia huyu kipofu Sheikh alipomwambia nipe chenye kunifikisha safari yangu, kipofu moja kwa moja akamwambia, sikiza nikwambie wewe mgeni, nilikuwa kipofu mimi, sina mato wala sina wajibu wa kuelekea mbele ya watu, kawa na dhiki kweli kweli. Kamuomba Mungu, Mungu akaniregeshea mato yangu. Nilikuwa dusi na chochote, Mungu amenitajirisha, mbuzi ni hao naowaona. Sikuwa nacho, kawa nacho. Nifanye kiburi na sikujua mwerevu gani niliyofanya mpaka mimi nikawa tajiri wa mbuzi. Ndugu yangu, hata mmoja utakae tukuwa utakavo, kwa sababu mimi sikuwa nao. Hebu hapa fiqh inatufundisha nini? Fiqhul hayati inatufundisha Lau utasimama msimamo, hizi sasa nazo zatakiwa kutumika, potelea mbali, tatumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kabla hapo sikuwa nazo. Una saada katika dunia na akhera. Wewe una saada katika dunia na akhera. Kwa nini? Kila wingi wa pesa fikhi yako iko kuwa sikuwa nazo. Kwa hivyo zahitajika kwa aliyenipa, kinrudishia si kwa faida yake, kimrudishia kwa faida yangu, kwa kuwa ametaka nitoe, nimetoa, atanizidishia, na mimi tanshukuru Mwenyezi Mungu. Ma hiya jaizatu shukr, au ma hiya jaizatu shukr, la in shakartum la azidannakum, utazidishiwa. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Yaingia hapo, la in shakartum la azidannakum. Pili, Mungu atazidi kukukuza. Nimetaka utoe na mimi ndiye niliyokupa, kwa amri ya Mungu kusema wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, wapeni wanaostahiki kupewa mali ya Mungu. Mali ya Mungu mwenyewe kajitegemezea mali ya Mungu, kama kusema wa annal masajida lillahi, na hapa kusema wa atuhum, wapeni wastahiki, mimma lillahi alladhi atakum, mali ya Mungu alowapa. Ina maana kwa kuwa mali ya Mungu alowapa, huu uliyemnyima usimpe, na mimi nataka umpe kwa kuwa mimi ndiye nilokupa. Basi sasa takupoka nilichokupa, nimpe ambao sikumpa. Hakadha dunia tanqalibu ala ahliha, ndivyo dunia jinsi inavyogeuka kwa watu wake. Jua namna ya kuishi, jua namna ya kutangamana, jua namna ulichonacho, weka moja kwa moja kwamba ulichonacho si chako, cha Mola wako. Wakati wowote aweza kukupoka akampa na mwingine, kwa sababu wote ni waja wa Mungu na wote wastahiki, ni amri yake tu na kadhaa yake na kulipitisha analolitaka. Hao watatu wawili wakafeli, wakaingia katika innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mmoja akafaulu na utajiri wake. Hakadha qissatu sahabi almawjud fi almuwatta, kisa cha sahaba ambao chapatikana katika almuwatta lilimam Malik. Lamma shaghala bibustanihi fi salat, aliposhughulika na bustani lake katika swala. Uko katika swala na shughuli ziko kwenye bustani. Hina raa taira, wakati alipomuona ndege, la yajidu furjatan min al-aghsani yanfudhu minhu, hakupata sehemu, hakupata kijisehemu katika yale matawi ya kuweza kupenya, ima kuingia kwenye kitundu chake ama kutoka kwenye kitundu chake. Hilo likamshughulisha. Kumshughulisha bila shaka alikuwa akitazama, ama ikipita mfanyeje, nisaidie, ihtimali zote zaweza kupatikana. Fajaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala, na akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni futintu bibustani fi salati, mimi nimefitinika na bustani langu katika swala yangu. Na uweza ukawekwa katika swala ukafitinika na mengi. Intabi, na yeye huyu mwenye kusema hivyo uko katika ndia ya Mwenyezi Mungu, uko katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia kushughulishwa na pengine mpaka kuntoa katika dira, si kwa kuwa akili yake ilikuweko katika bustani, basi mimi sasa siko kamwe katika swala. Ila hapo imetajwa ni kule kushughulika kwa kumuona ule kiumbe cha Mungu amekosa namna, na pengine huyu wazo likafanya nifanyeje mpaka nimpe namna. Fikhi yetu inasema hata ukiweko katika swala, ukipeleka jito pale, kuna mtoto uko kwenye ukingo wa kisima. Hana umuhimu jamani, tuisomeni dini yetu. Fiqhul ibadat waswali. Ukipeleka jito pale, mtoto uko ukingoni mwa kisima na hajui mtoto huyo kuokoka kwake ni kupiga reverse kurudi ndio ashuke ama nkule, vyovyote kwake ndivyo. Wewe ukipeleka wamuona kichwa hiko, nataka munijibu mimi, wewe uko kwenye swala, kisima nkile pale, mwana huyu huyu huchumbukia maskini, tafanyaje?
Naam, Waislamu watukufu, utaacha swala uende ukamuokoe, kisha very good. Ndio dini yetu hii. Dini yetu hii si dini ya mikakati hutoi pumuzi mpaka hutokwa na povu. Si dini yetu hii. Dini yetu hii ni dini sahali. Hili naliweza nafanya, hili siliweza tafanya uwezalo. Ndio dini yetu katika mambo yote. Hata kwenye karina za aya za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwajibika sisi kufunga, ukizisoma utapita kwenye yuridu Allahu bikumul wala yuridu bikumul, hapo ikiwa kwa saumu na kwa mengine ni hivyo hivyo. Utakwenda na wewe uko katika swala, utamuokoa mtoto umbebe, kama mamake ametoka na kelele mama, mama, tayari ushamshika, utampa mwenyewe, warudi zako, raka uliyoiacha utaunga hapo. Mumenielewa vizuri sana? Hapa waswali, akangia nyoka kwenye dirisha pale, sio kubumburuka kwa mbio kukawa hakuna tarawehe tena na mikele. Fanya lolote kwa sababu ya mikakati yenu, la, maadamu tumesoma na vijana wamesoma na waona namna tulivyopewa usahali katika dini yetu, huwezi kunipa uzito na mimi nikakubali uzito. Naweza kuswali kwa kusimama, tasimama. Siwezi kuswali kwa kusimama, mimi nitaswali kwa kuketi. Naweza kufunga, tafunga. Siwezi kufunga, takula. Au vipi hapo jama? Huran, twaweza kufunga, tunafunga. Huwezi kufunga, faiddatun min ayamin ukhra. Ndio dini yetu hii, dini moja ambayo ina usahali kweli kweli. Tayib, huyu aloshughulishwa na kusema hivyo, fahuwa fi sabilillah. Fa'arafna, sikia hii, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, tukajua anna alghina wahdahu, kwamba utajiri peke yake laysa mujiban litughyan, haiwajibishi mtu kuwa muovu. Utajiri peke yake si sababu ya mtu kuwa muovu. Walakin, lakini idha sahibahu itharu alhayati dunya ala alakhirah, ikisuhubiana ikiambatana na kutanguliza dunia juu ya akhira. Akhira kwako si lolote, ni mijistarehe tu wewe, hakuna ibadat, hakuna kitu chochote, wewe huchambui kamwe hiyo akhira. Hapo ndipo patakuwa na matatizo. Waqad yakunu tughyanu nafsi, na huenda ikawa uovu wa nafsi min lawazimiha. Hivi vitabu ninavyovisema, hii pressure yangu tu katika kusema, si yangu katika kitwa. Waqad yakunu tughyanu nafsi min lawazimiha lam yakun ghina, ukawa si kwa sababu ya utajiri. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu asema inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi inaamrisha maovu. Wa annahu la yaqi minhu illa tahdhibu biddin, hakuna chenye kumkinga yeye isipokuwa kujirekebisha katika dini. Akajirekebisha katika dini, Akaandama mpango ule utakiwa na dini. Qala ta'ala, Mungu asema, usitoke kwenye aya tatu hizo. Walau basata Allahu rizqa liibadi labaghaw fil ardh walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Lau tutawakundulia hawa waja riziki vote, tukawakundulia riziki, labaghaw fil ardi, wangekeuka mpaka katika ardhi. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini hushusha kwa kiasi akitakacho. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, Mungu asema hiyo, wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ya salam, hakuna chochote isipokuwa hazina zake ziko kwetu, hazina za ruzuku ziko kwa Mola wetu. Wama nunazziluhu, hatushushi, illa biqadarin ma'lum, isipokuwa kwa kiasi maalum. Mbabaiko tu twajitia sisi wanadamu. Hii ni Shura 27. Isitoshe, intabih, wakadhukira, pia hakika kumetajwa an Firauna, kuhusu Firaun, tahqiqu dhalika, uhakika wa hilo. Uhakika wa lipi? Uhakika wa kuwa si sababu pekee ya utajiri wa mtu kumfanya muovu. Chungu nzima tumewapigia mifano hawa, walikuwa matajiri na waovu hawakuwa. Limetajwa la Firauna, hebu tulitazame. Hina qal, wakati aliposema Zukhruf 51, aliposema alaysa li mulku Misra, haukuwa huu ufalme wa Misri ni wangu? Valeki na mimi tuliwataja kwenye vikao vilivyopita, na Mungu katufundisha inna anzalnahu, sura iliyopita. Ni yeye aloweza kusema ana anzaltuhu fi lailatul qadr, lakini akazungumza kwa ibara kana la kushirikiana, ala uslubi ta'dhim wala azamata min Allah. Hadha inma utituhu ala ilmin indi, alaysa li mulku Misra, sikuwa haukuwa huu ufalme wa Misri ni wangu. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, hii mito yapita chini yangu. Afala tubsiruna, hamutazami? Wadhaifu wa imani wako na habari, huu Firauna ni Mungu kweli. Na walipoulizwa katika hivi vitabu vya Qasas vya kuzungumza visa vya manabii, wakiulizwa hawa madhaifu wa imani, mbona mwasema mkweli huu Firauna ana uungu? Angalia hii mito yapita mbele yake, hebu tupeni na sababu nyingine ya yeye kustahiki kul. Asema amana rahu yamurru lahu ayyam walam yakul walam yashrab, hatumuoni sisi hupichiwa na masiku hali wala hanu vadhuka, hawajui siri anoifanya. Sisi kila tukimuona Firauna hatumuoni kula wala hatumuoni kunywa, basi pengine wakasema ndio sifa za Mungu kuwa hali wala hanu. Kumbe jamaa watambia Firauna alikuwa akipata faragha ni ikulu, na wakati mwingine si ilikuwa kukaa peke yake, hata hao walinzi wa rais hawangi mpaka kwenye rumu ya rais au vipi? Basi alikuwa akiingia pahala faragha, Firauna akipiga nsosi kweli kweli, akila mpaka kichia bau kikwetu, akifucha midomo kisha kiketi ntana nzima leo mpaka kesho, lakini ashaveka akiba pengine siku moja siku mbili. Sasa hawa wazuko humuona kwamba kwa hali na kumbe kila akipata faragha kifanyeje? Kuna Mungu akula. Lakini wao walisema hali. Sasa na kusimama kuona mtu apita, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, wenye kuokotwa mvengi katika dunia hii kama sisi tuokotwavo kwa mengi, aacheni hapo. Lakini lililompelekea Firauna mpaka kunena hivi nini? Ni kile kiti chake cha enzi, utawala wake, pesa zake, utajiri wake. Hapa kwa mujibu wa hili 51 Zukhruf yaingia moja kwa moja, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Karun katika mawaziri wakubwa kabisa kwenye serikali yake huyu, history yake ya pesa nane aliomuingia Karun, salala, funguo zake kutukuliwa na Na kikundi cha watu wenye nguvu. Kwa hivyo kuna special force kali wenye nguvu, hao hubeba funguo tu, ghala zake na madro yake na visima zake kwenye rumu zilikuwa zimebeba uzito wa pesa za kiasi gani. Lakini angalia huyu katika mujibu wa 78 Suratul Qasas, Suratul Qasas, Mungu antolee hikaya ili tumpeleke aya ya 3, aya ya 6, ya 7, ya 8 katika Suratul Alaq allati nahnu bisadadiha. Alisemaje Mungu antolee hikaya? Asema innama utituhu ala ilmin indi, hizi pesa nimepewa kwa elimu nililonalo. Na tuliwahi kusema kama sababu ya pesa ni sababu ya pesa ni mtu kuwa na elimu. Nimewambia si mara moja si mara mbili, kuna watu wenye madigrii sijui mangapi, na ndu huandikia watu barua wakipacha shilingi 250 ili barua iwe na uzito wa lugha ya Kiingereza. Mumeelewa jamani? Hiyo usiseme ni asbabul asasi, ni sababu ya msingi ya kuwa na elimu. Maadamu na elimu lazima niwe tajiri. Kuna valokuwa matajiri vadhuka vachoni, lakini wakawa mamilionia na hawakusoma. Na kuna wasomi chungu mzima hawana ndururu ya chondo. Peleka kila kitu pahala pake, usitoe uamuzi unaotaka wewe, pengine ni du ama utoe uamuzi pengine una pesa. Twende tukapate Qur'an. Waislamu watukufu, kuna thalithu thalatha min bani Israil, nishawapigia mfano kwa wawili kufeli kuingia innal insana la yatgha arrahu istaghna, mmoja akafaulu na pesa unazo. Kwa hivyo utajiri si sababu pekee ya kumfanya mtu awe twaghi, bikhilafi almuslim alladhi dhakarnahu katika nakala zilizopita ila akhirih. Fala yazidu ghinahu illa tawadhuan wa shukran linni'ma. Huyu muislamu alofaulu na utajiri wake haukumzidisha utajiri wake isipokuwa unyenyekevu na kushukuru neema. Na vako matajiri wenye shukurani wanaoshukuru neema ya Mungu ya utajiri hawakuingia kwenye innal insana la yatgha arrahu istaghna. Kama kana Nabiyullah Suleiman, kama nabii ya Mungu Suleiman. Sasa atolewa hikaya maneno yake, alisemaje? Qala, alisema nani? Suleiman. Hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mola wangu mlezi. Utajiri si uhodari wako, ni katika fadhila za Mola wangu mlezi. Huyo Suleiman anena ya unyenyekevu na ni tajiri wa kihakika na amemiliki ambao wewe hukukimiliki. Asema hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mola wangu mlezi. Liyabluwani, tu apate kunionja mimi, tu apate kunionja mimi. Aashkuru am akfuru, tashukuru ama takufuru. Huu tajiri nilionao takuwa na shukurani ama takuwa mwizi wa kumshukuru Mungu wangu? Kisha Mungu antolee hikaya, wa man shakara, na mwenye kushukuru kwa alichopewa na Mungu, fa innama yashkuru linafsi, ajishukuria mwenyewe na faida itarudi kwake. Wa man kafara, na mwenye kuata kushukuru, si kwa maana na mwenye kukufuru. Hadha huna kafara bimaana kufri neema, haintoi mtu katika dairatul Islam. Wa man kafara, na mwenye kuata kushukuru, fa inna rabbi ghaniyun hamid, hakika Mola wangu ni mkwasi tena mwenye kuhimidiwa. Hata ukiata kushukuru kwa kuwa trilionia ama bilionia wewe, ama uweko kwenye top 10 katika dunia kwa utajiri, ukiata kushukuru hagusiki Mungu kwa utajiri alionao. Tena na wewe ambao ni katika wale top 10 wote mnaowasikia ambao wana pesa, nikisema top 10 mwajua, wallahi billahi tallahi, hawa wote wameingia katika Ni daa ya Mungu aliposema ya ayuhannasu antumul fuqarau ila Allah. Hawa top 10 pia umeingia hapo. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mungu ndiye tajiri mkwasi mwenye kuhimidiwa. Inao tafsiri tena, angalia akasema na top 10 wenu mwaingia katika mafukara. In yasha yudhibkum, akitaka Mungu atawaondoshelea mbali na pesa zenu. Wayati bi khalqin jadid, alete kaumu nyingine mpya na pengine awape utajiri wa kushinda. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mungu si zito. Angalia aliposema ya ayuhan nas, tajiri katika watu si katika watu. Kisha aliposema antumul fuqarau ila Allah, hao matajiri wako ndani ya hii aya, matajiri na masikini. Mfano wake ndugu zangu ni katika imani, mfano wake ndugu zangu katika imani, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema katika Qur'ani tukufu, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila nsomi kuna aliyemzidi. Twapitana kimustawa, kila mmoja ana kiwango cha kumshinda mwenzake. Mungu mwenyewe kathibitisha katika Qur'an. Lakini je, aliposema Mungu, nirudie tena, nataka musitoke kwa line. Si mumepata pale antumul fuqarau ila Allah, na top 10 wote wameingia katika hii aya pia mafukara. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Na wapa mfano mwingine kukurubisha ufahamu. Nkana Mungu kusema katika Qur'ani, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila nsomi kuna aliyemzidi, kuna juu yake. Twapitana kiviwango. Lakini je, yoyote alompita yoyote kwa kiwango cha kiusomi ametoka kwenye wama utitum minal ilmi illa qalila, mulichopewa katika elimu nkichache. Wale ambao wana ziada ya elimu ya kushinda wenzao wametoka kwenye uchache huu, hawakutoka kwenye uchache, juu ya kuwa wana viwango vya kuzidi wengine, lakini pia ni elimu chache sana uliopewa. Na ashasema Mungu, mulichopewa katika elimu nkichache sana nyote, wama utitum, nyote. Kwa hivyo hata wale ambao wana mustawayat za hali ya juu wameingia wama utitum minal ilmi illa qalila, ujuzi wa kipekee lillahi tabaraka fi ula alladhi ahata bikulli shay'in ilma. Wadih? Tayib. Suleimani akashukuru, qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfuru wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun hamid. Namli 40. Ha? Ha? Karim la fa inna rabbi ghaniyun hamid. Hakikisha kuna wasiwasi. Ukihakikisha nitaichukua, haina sawa. Waqad nassa fi nafsi sura. Sawa, hakikisha imam. Waqad nassa fi nafsi sura, imenasi katika nafsi sura, msitoke kwa line, annahu shakara, pia Suleimani alishukuru. Namli 40 kama sikukosea. Ufalme wake ulimpelekea chungu alipozungumza kusema, enyi chungu wenda, ingieni kwenye makao yenu, asije akawakanyaga Suleimani na jeshi lake akiwa hahisi. Chungu kinkanyaga maskini utahisi vipi? Sawa? Sasa alipoisikia ile lugha, sikia, fatabassama dhahika min qawliha, akatabasam kwa kucheka kwa neno lake. Yani neno la chungu asema fatabassama, shukran, chuma, asante. Fatabassama dhahika min qawliha, sawa sawa kabisa. Wajua ikipita aya imekwenda wrong, haina wasiwasi, na mimi sina wasiwasi kwa hilo. Barakallahu imam, Mungu akuwezeshe upate mke wa pili ya Rabbi. Fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasam kwa kucheka kwa maneno yake. Wajua takamfike nilipouandaa huu muhadhara, mutanipa subra kabisa. Mbona hapa sema fatabassama dhahikan, akatabasamu kwa kucheka? Ina maana waweza kutabasam lakini ikawa si kwa furaha. Ukawa mimi natabasamu tu, sina budi.
Lakini hapa kaleta bayana, tabasumi yake ilikuwa ni tabasumi ya furaha, kwa maana waweza ukatabasam na ukawa huna furaha, kama ambao waweza ukalia ukawa una furaha, na yajulikana kilio cha huzuni. Kwa hivyo si kila kilio cha huzuni, kuna na kilio cha furaha. Mtu utinga goli akafunga, wala ukipiga goli huambiwi goli moja kwa thawabu 10, hakuna ya hiyo katika Qur'an. Ukatinga goli pap, ukamuona player ufanya kishaa kwa furaha, manake kwenye ground sijui watu malaki ngapi wako, waume kwa wanawake, waliolewa na wasiolewa, na wote hukupigia player wewe makofi wakati unapowapiga watu chenga. Hebu niambie, tajikwaza na kujikuza, hujikwazi na kujikuza. Basi akaja akatinga goli, makofi haya, ukamuona ametoka kwenye goli na huku hulia, huliwa ufiwa na inya ama amefiliwa na mtoto wake, ni furaha. Angalia fiqh ya Qur'ani inavyotufundisha. Chaweza kilio kikawa cha furaha, alaysa kadhalik? Na yaweza ikawa tabasumi zako zikawa si za furaha. Lakini hapa Mungu asema fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasam kwa kucheka kwa maneno ya chungu. Hai, amewezeshwa kujua lugha ya chungu. Asemeje? Aseme nkuninyenyekea mimi kile kibri? Hapana. Waqala rabbi, Mola wangu mlezi, auzi'ni an ashkura ni'mataka, niwezeshe nishukuru neema zako, allati an'amta alayya, ulionineemesha mimi, wa ala walidayya, hakusahau wazazi wake, kama hawakumzaa asingepata ufalme huu. Sababu wa an amala salih, akamuomba Mungu pia kwa huu tajiri nisimame kwa kutenda mema, tardahu, tena amali na ukuridhisha, wa adkhilni birahmatika, uniingize katika rehema zako, fi ibadika salihina, katika waja wako wenye wema. Unyenyekevu na utajiri alionao haingii huu katika innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wa fil umum, na kwenye umumi wa fiqh ya Qur'ani, hatta idha balagha shuddahum, mpaka anapofikia sinu rushd, kubalike kwake, wa balagha 40 sana, na mtu akafikia miaka 40, qala, asema mtole hikaya nabiyun min anbiyai, rabbi, mola wangu mlezi, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niwezeshe nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na kwa wazazi wangu wawili, wa an amala salihan tardha, na niwezeshe nifanye amali nzuri na ukuridhi, wa aslih li fi dhurriyati, nichengezee familia yangu, inni tubtu ilayka, mimi nimetubu kwako, wa inni minal muslimin. 15 Suratul Ahqaf. Haingii mwenye maneno hayo kwenye innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Tayib, waqad kana min ashabi rasulillah, kulikuwa katika masahaba za mtume, min ashabil mali alwafir, valokuwa na mali mengi sana, falam yazidhum illa qurban lillah, halikuwazidishia isipokuwa ukuruba, kujikurubisha kwa Mungu. Sikupewa na mwingine, nimepewa na Mungu. Mfano Uthman ibn Affan, Abdurrahman bin Auf na mfano wa hawa. Hawa kabisa hawaingii katika innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, haikuelekea kabisa. Wala innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna sio sababu ya kipekee ya kwamba ukipata mali lazima uwe muovu. Lakini tuende kinyume chake ili tumalize nukati zetu muhimu. Walid ibn al-Mughira alladhi qala Allahu anhu, ambaye Mungu kasema kumhusu, alikuwa na mali sana, alikuwa na watoto kweli, lakini alikuwa na kiburi cha kumpa usumbufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mungu kusema dharni. Hebu niambieni jamani, mwanadamu akere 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 akere, mfano wa kikwetu kama kumwambia bwana ondoka niatie mimi, kikwetu, na hatumpigi Mungu, wala tadribu lillahi al-amthal. Mimi nikisema hivyo nkukurubisha tu ufahamu. Mpaka Mungu asema dharni, umwambia Mtume Muhammad, huyo bwana niachie mimi. Waman khalaqtu wahida, pekee niliyomuumba, hakuna aliyeshirikiana na mimi kumuumba mjeuri kama huu. Waja'altu lahu malan mamduda, nikampa mali mengi sana. Wabanina shuhuda, na watoto, kwa maana amepewa watoto ni mashahidi. Wamahattu lahu tamhida, basattu lahu fil aishi basta, nikamkundulia yeye maisha kumkundulia. Thumma yatma'u, kisha ana tamaa, anaweka tamaa na kusema kwa uinadi na kiburi, an azida, kuakija kwangu akhera nitamzidishia. Salala, watu walifika mbali. Yani mali alionao Kisha ana tamaa kwamba na nikifika kwake Mungu atanipa zaidi kushinda ndilo nalo. Kalla, hapa kalla kwa maana komeka, ama pia sivyo unavyosema, wajifurahisha tu kwa hizo pesa zako. Innahu kana liayatina anida, huyo alikuwa ni mpinzani wa aya zetu. Kwa hivyo saurhiquhu sauda, nitamtia katika saud. Saud ni kijabali kiliyoko katikati wa moto wa Jahannam, atapandishwa hapo. Mungu hapa eleza kiburi chake huyu hakikatan, innal insana la yatgha an ra'ahu. Sasa hebu tuunganishe aya hii na aya nyingine. Hapa Mungu kusema thumma yatmau an azid, kisha tamaa yake kwa eti mimi nitamzidishia baada ya kiburi chote hiko. Wajua alisema nini? Alisema hivi. Mungu atupe hikaya yake kwenye 77 suratu Maryam. Waqala, alisema huyu Walid ibn al-Mughira, la utayanna malan wa walada, huko nitakapokwenda tapewa mali na wana wengine. Akhira wacho upanga kustareheshwa, hakuna mambo akuzaa, mambo ya mimba, upewe wanawake watembea nao na upewe pawa zile ambazo ndizo kweli kweli, kwa sababu hatupewi mwanamke mmoja, tapewa wanawake kizizi. Wako watu watapewa wanawake hiyo, na Mungu akupe nguvu za kuingilia raha mustarehe. Si hapa ukistarehe mara kishindo unakusu na kaskai mmepumuzi kana mwenye pressure tena ukawa hujiundaunda kwa mara nyingine. Maskini za Mungu, masikini hata katika kustarehe, lakini huko malipo. Sasa unzuka huko tutapewa wake, hakuna kukojoa, hakuna haja kubwa, hakuna kuswali, hakuna kufunga, ni raha juu ya raha, hakuna wanawake kuingia katika ada. Sasa angaleli mjinga asema hoko kenda tapewa vana, tapewa na wanawake. Vana va kutoka kwapi na hakuna wana? Sasa angalia hapa ile thumma yatmau an azid, ni hapa aliposema waqala la utayanna malan wa walada, na akasema nitapewa mali na watoto. Mungu asema attala alghaiba, huyu kweli amefahamu mambo ya ghaibu? Ha, mambo ya ghaibu ya kiakhera. Nani alomfunukia kuwa akija tampa tena wana wake, nimpe tena na wana? Attala alghaiba, amefunukiwa na kufahamu mambo ya ghaibu. Isitoshe, amittakhadha inda arrahmani ahda, ama amefanya ahadi na Mungu. Kuna agreement hapo, nimemwahidi Mungu ufanye utakavyo wewe, na ukija takupa wana wake wengi zaidi, nikupe na wana wengi zaidi. Attala alghaiba amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi kwa Mungu? Ha, kalla. Naweza kuambia komeka, tahdid, komeka, ama sivyo mpango tu wako. Sanaktubu ma yakulu, tutaandika anayoyasema, kwa sababu kila mtu alinenalo alitendalo tunaandikwa. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kalla, sivyo, komeka. Sanaktubu ma yaqulu, tutaandika anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi madda wanazidu lahu min aladhab, tutamzidishia adhabu kunzidishia. Wanarithuhu ma yaqulu, anayoyasema tutarithi. Maneno tu wa kuifurahisha. Akifa mali si ataacha, akiacha si atarithiwa na wengine, tutarithi anachokisema. Wayatina farda, atakuja kwetu akiwa pekee. Sasa ukija kwetu pekee waweza kujitetea? Huwezi kujitetea. Huyu ana haki bila tashwishi. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Tayib, waqad haka alquran, Qurani pia imeleta hikaya lilladhina qalu, kwa wale waliosema, 35 suratu 7. Waqalu, wakasema, nahnu aktharu amwalan wa aulada wama nahnu bimuadhabin. Subhanallah, sisi ni wengi wa mali, ni katika wale watu wenye mali mengi na watoto wengi, na sisi kwa kuwa na mali mengi na watoto wengi hatuadhibishwi. Sisi ni wenye kuadhibishwa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mungu kawajibu vipi? Mungu awajibu katika aya hizi. Sikia maneno tamu ya Qur'ani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama amwalukum wala auladukum billati tukarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurafati aminun. Allah jalla jalaluhu asema, wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, billati tukarribukum indana zulfa, kuwa ndio atakao kuwaleta nyinyi, kuwapa nyinyi ukuruba kwetu, mupate usahali wa kupata ukuruba. Hapana, illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, na akafanya matendo mazuri, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na malipo ziada kwa walioyatenda, wa hum fil ghurafati aminun, na wao watakuwa na amani katika maghorofa. Mali yenu, watoto wenu si kombozi yenu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Sasa pulikeni kwa dakika kana 3 mpaka 5 ni wasomee haya mashairi, usikilize hali ya innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sikiliza vizuri. Huyu bwana asema, raaitu nnasa ashkalan, nimeona watu shikili tofauti tofauti. Wasara alfahmu ishkala, na fahamu zikawa mushkili. Vachu tofauti tofauti na fahamu pia matatizo matatizo. Fahadha yashiku dunia, huyu ni ashiki wa dunia, apenda dunia. Wa akharu yaabudu almala, na mwingine abudu mali. Wa akharu taliban jaha, na mwingine ataka jaha, cheo. Yadhunnu aljaha la zala, huona kwamba kuwa jaha cheo hakitaondoka. Wa thalithun ba'aha dunya, mwingine ameiuza dunia. Walam yalqi laha bala, wala sichi akili katika hiyo dunia. Waqala laha ila ghairi, akasema kuiambia dunia kwa mwingine, tabatu suhba wal ala, nimefuata usuhuba na kufuata al-al. Al-ala ni kina lulu na marjani, kufuata pesa kwa ufupi. Alam tasit liqaulillahi, hunyamazi wewe kusikiza neno la Mungu? Angalia watu wana hikma ya maneno kweli kweli. Au tasma lima qala, ama kusikia alivyosema Mungu. Kasemaje? Fa fil Qur'ani allamana, katika Qur'ani katufundisha sisi. Wazada alilmu amthala, na elimu likazidisha mifano. Hadha fadha Qarunu dhu malin, hu Karuni alokuwa na mali. Lahul miftahu athqala, alokuwa na funguo nzito zinazobebwa na watu wenye nguvu. Fa idha bil mali yaktuluhu, kitahma kamali akamuua. Wa asha alkhasfu ahwala, akapata vituko vya maisha ya kudindimizwa. Fakhasafna bihi wa bidari, huyu ni kweli aingia innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Angalia watu waliomohodari wa lugha ya Kiarabu. Sheikh mwingine akasema hivi, mali aranasa kad malu. Sikiliza tungo, mali aranasa kad malu, kwa nini mimi naona watu wamepinduka, wamegeuka kuelekea liman indahu malu, kumwelekea yule mwenye mali. Waman la indahu malu, na yule asokuwa na mali. Fa anhu nnasu kad malu, watu wamegeuka kumkimbia. Moja, mali aranasa munfadha, kwa nini naona watu wamiminika munfadha, ila man indahu fidda, kumiminika kwa yule mwenye fedha. Waman la indahu fidda, na yule asokuwa na fedha. Fa anhu nnasu munfadha, watu wamiminika kwa kumkimbia. Mali ara nnasa kad dhahabu. Hebu tutakakuwa test. Mimi nimeanza hivi, huwa amesema mali ara nnasa kad dhahabu, atachaja kitu gani cha kufanana na fiili hii dhahabu? Dhahabu. Barakallahu fi, uko darasani kweli. Mali ara nnasa kad dhahabu, kwa nini naona watu hakika waenda ila man indahu dhahabu, kwa yule mwenye dhahabu. Wa man la indahu dhahabun, na ule asokuwa na dhahabu. Fa anhu nnasu kad dhahabu, watu hunkimbia. Raaitu nnasa kad adalu, Nimewaona watu kad adalu, wamepinduka, ila man la indahu aladlu, kupinduka kwa ule ambaye hana uadilifu, au adalu, wamemwelekea, ila man la indahu aladlu, kwa mtu ambaye hana uadilifu na usawa. Wa man indahu adlu, na yule mwenye uadilifu na usawa, fa anhu nnasu kad adalu, watu wamemkimbia. Ni kweli si kweli? Haya, atumalizia humshairi mwingine naye kwa kusema hivi: man kana yamliku dirhamaini taallamat, yule ambaye anamiliki dirhamu mbili, taammalat shafatahu anwaa alkalami faqala, huja midomo yake miwili ikajifundisha sampuli ya maneno na akawa hunena. Na amemiliki dirhamu ngapi? Ikawa hizo dirhamu mbili alizonazo zimemfanya awe na ulimi naye hunena. Ndio maneno hapa. Hai, wataqaddama alfusahau fastama'u lahu, mafasihi wakajitokeza kunsikiliza hu bwana. Si kwamba kwa siku aiva kunena, ameipanga ni nsemi kwa kuwa na dirhamu mbili, na wale vyachu wenye ufasaha wa kunena wakajitokeza kwenda kumsikiliza huyu bwana. Waraaitahu baina alwara mukhtala, ukamuona kati ya watu sasa amekuwa na kiburi, vachu vaiva kunena hunsikiza yeye. Laula darahimuhu allati fi kisihi, lau si dirhamu zake hizo mbili zilizoko kwenye mfuko wake, la raaitahu sharra albariyati hala, ungelimuona katika kiumbe ambaye ni shari kweli kweli. Manake wachu wasiokuwa na kitu ni hatari, wakikuomba usipompa waweza hata kukuchia kupiga makofi. Si chako, sikukupa makofi yao ndani, mbona ndalimu namna hiyo? Umeniomba nacho sikukupa. Maneno hao kali ndanini, nazo yule hataki kutoa, ana pesa upata kila, sitaki. Sitaki. Hata nchu akiomba pia huomba kidini na Kiislamu, ili upewe kidini na Kiislamu, usiombe kikiburi. Ndio hawa kina ailum mustakbir. Twende tusiharibu tamu ya maneno yetu mazuri haya. Innal ghaniya idha takallama kadhiba, kifungu cha mwisho. Tajiri akinena uongo, tajiri akinena uongo, qalu, vaungwana husema sadakta wa ma natakta muhala. Sadakta, umesema kweli, hukuzungumza ambalo ni muhali. Na amenena uongo, lakini akimwambia hoho uongo unena kweli, pengine tapata 200 za juisi ya kufungulia mwadhini, basi tampa mkono tu baada, sadakta, umesema kweli. Sikiliza maneno. Lakini wa idha alfaqiru aswaba qalu lam tusib, fakiri maskini hata kipacha kwenye kunena ama kwenye kutenda, qalu, waungwana usema lam tusib, hukupacha wewe, ni yapi hao unafanya unawafanya. Wakadhabta ya hadha wa qulta dhalala, umenena uongo we huyu, na maneno yako ndio upotevu tu, hati ya mfakiri. Yote haya yametupeleka kwenye wapi? Anatufungia kwa kusema hivi, inna darahima fil mawatini kulliha, hakika dirhamu hizi katika nyanda zote, pesa hizi kwenye mambo yote, taksur rijala mahabatan wa jamala, huvisha wanaume nguo ya utisho na jamala. Hata kama huna sura, watu watakusifu nzuri sana, uso wake mzuri sana, kwa sababu una pesa. Mahaba kwa hii utisho, kwa kuwa tajiri ana utisho na aweza kukupanish na uko nyumbani. Kwa nini? Kisha akasifa tena, fahuwa lisanu liman arada fasahatan, pesa ni ulimi kwa mwenye kutaka ufasaha lugha. Ijitu halijui kunena, na mwajua nyinyi kuna matajiri hawajui kuzungumza kweli kweli. Pengine umepewa mzigo, pengine umepewa mzigo wewe, nataka mpelekee fulani, wewe uko karibu na yeye ni tajiri. Ukigonga tu akatuma askari, mwambie kwani nataka nini, kwa sababu yeye hukutazama kule. Au akatoka yeye mwenyewe, kwani unataka nini time hizo wewe uko vipi? Akakutolea maneno chunguzi, ni hii cheki ile deni yako mmepewa mimi kuja kuletea, haitukuipasua takujua ni hodari kweli. Ndio hali zilivyo. Fahiya lisanu liman arada fasahatan, pesa ni lugha kwa mwenye kutaka ufasaha.
Wa hiya silahu liman arada qitala, ni silaha kwa mwenye kutaka kupigana. Tajiri hupigana hako uwanjani, hupigana ametuma mwenye kumpigania. Je, kwa fukara naye kasahuliwa? Kasemaje mchungaji kumuhusu huyu dhaifu? Kasema hivi: yaghdu alfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu, huenda mtu fukara na kila kitu kinyume naye. We katika hii society kuwa fukara ama kuwa masikini, utaona kila kitu, kila mtu kinyume nawe kwa kuwa huna kitu. Lakini kama wewe unazo na mimi ninazo, we ngware ngware hapo jamani, wanaosema ukisema hili nasema hili, atakuheshimu. Tena wewe angalia, hata mwanamke akiwa na pesa, wewe ukiwa huna pesa, shukuru Mungu, upige rakateni kila wakati. Umpache mwanamke anazo pesa, wewe huna pesa, lakini asema la, mimi nimechukua sera ya Bibi Khadija. Yeye alikuwa ni mdosi, Mtume alikuwa ni maskini, lakini akamweka hapa. Mtume akawa na fakhari ya hali ya juu, wala si kwa kuwa alitawalwa, wala si kwa kuwa Mtume kachegua kusema mimi taka nimuoe Khadija kwa kuona pesa, ambao tunavyo vaungwana hapa hapa nao wajua walipigana kweli kweli, kwa kuwa kuna warembo walikuwa wana vyeo katika mashirika fulani, basi wakavandama andama, kaolewa siku moja kaatwa. Kuna mzee mmoja kachambaa chambaa, mbona wachambaa enda kumuoa ule? Bwana, maisha ndio hasha, ule ni mtu na chake. Ushaona, hukwenda kumuoa kwa ajili ya Mungu, hukuwa na nia katika kuoa kwenye muhadhara uliopita, na Muislamu kwenye lolote hufanya kwa nia. Lakini Mtume huwezi kumjaji hivyo. Khadija katumanisha watu, ye mwenyewe kumtaka Mtume. Tena alimtaka Mtume wakati alipompa kazi, na siku zote uaminifu katika kazi huleta natija. Kama si mwaminifu katika kazi, tafutwa kazi alfajiri. Kama huna uaminifu katika kazi, tajepa alfajiri, kwa sababu umezoea kunyakua. Tena takawe na kupa habari, si kila ofisi wingi yao unaiona CCTV, si kila ofisi. Teknoloji namna ilivyopanuka Saidi, utanambia kuna vitu vimewekwa huvioni, hukurekodi kweli kweli. Ukava hung'arwa mato kwanza, manake mwizi siku zote akiingia pahala kwanza angalia CCTV iko hakuna. Basi hakuna, basi elewa kwa darasa hii iko, huioni wewe tena, hiyo inakunasa kushinda hata hizi tulizoziweka sisi. Wallahi billahi taala. Mara hungarisha mato, hungarisha mato, bosi atakuona ulivyokuwa ukingarisha mato. Mara unaenda kufungua draw, mara wacheka kama kucheka kunazi na bisi, mara manake pesa za wale jamaa hazichiwi kwenye mfuko wa kanzu, taitukua kanzu taipanda mpaka huko, ana bonge la bukta, mfuko kana kisima, mafumu. Basi tachota mwana we, CCTV hukuonyesha mpaka bukta. Tumeelewana? Lakini nakwambia mwaminifu siku zote hunali katika dunia. Asokuwa mwaminifu tapwewa bandarini. Khadija ndiye alompelekea ujumbe Mtume na alimkodisha Mtume, nenda kafanye biashara. Safari hiyo Mtume alipokwenda kufanya biashara alikuja na natija kweli kweli. Bi Khadija akasema, do, tajiri mimi nkupata mume kama huu mwenye baraka sampuli hizo. Na hakukataa Mtume, wala Mtume hakukubali kitamaa, akamuoa. Tayib, sasa tumalizeni jamani, ni mengi. Yaghdu alfaqiru wa kullu shay'in dhiddu, fakiri hutembea na kila kitu kiko kinyume naye. Wal ardu tughliqu dunahu abwabaha, na pengine usema wannasu tughliqu dunahu abwabaha, na watu wakimwona fakiri humfungia mlango, huyo huyo yuaja yuaja, hufungiwa milango. Watarahu mabghudhan walaysa bimudhnibin, pengine asema watarahu makruhan walaysa bimudhnibin, utamuona atukiza fakiri wala si nkosa, kwani alifanya makosa Mungu ndio akamfukarisha. Fayara al-adawata la yara asbaba, fakiri akawa huona uadui, tafuta sababu hazipati. Watu mpiga vita, watu hawaneni naye, watu msukuma. Mafhum? Kweli nani mimi, mbona hao nifanya hivyo? Sababu hazipati, lakini sababu ziko ni hizi. Mimi na tafsiri tu. Hata alkilaba, hata mijibwa.
Idha ra'at dha bazzatin dha hayatin hasanin, mijibu akimuona mtu amejitokeza kwa haia nzuri, kwa namna mzuri, mavazi nini. Lakini pengine wasema hatta alkilaba idha ra'at dha tharwatin, mwenye chakula, zote ingiana. Hashat ilayhi raqqa wa jaffa, huwa akanyongeka na akawa mwepesi, na pengine sema khada'at alayhi, mafhum, basi hunyenyekea. Wa basbasat adhnabaha, na ule jibwa huwa akipiga mkia. Akimwona mtu amepita amebeba chakula, basi huwa akipiga piga mkia. Ehe. Wa idha ra'at rajulan faqiran ariya, akimwona mwanamume fakiri hupita. Mwanamume fakiri ni mtu hupita mkononi hakushika chochote, hakushika bajia, hakushika kitumbua, hakushika chochote. Du, hazzat ilayhi nabahat alayhi, humgurumia. Wakasharat anyabaha, na kumtolea meno yake. Hapa katupa ya kuwa si mifano ya kutukana watu, lakini hapa kana mwelekeo ni vale watu wanavyonyenyekea matajiri kweli kweli. Tajiri akiingia watu hukosa namna, hukosa namna, watu hukosa namna. Wengine usema ukosa udhwa, watu kosa hata udhwa kitia fulani ameingia. Lakini akiingia mtu simple tu kama wewe, basi hata hana wasiwasi. Mimi nina hakika hata akiingia tajiri hivi sasa, akaingia tajiri tange tange za magharibi hizi saa 12 kasri shekhe, ha, Bahero asikize wapi tena? Itakuwa mato yote yako kwa ule jamaa. Na kuna watu pengine cha hapa aweza kusimama tu hapa kwamba Sheikh, Sheikh fadhal fadhal, njoo kae hapa, njoo kae hapa, akapewa na nafasi. Lakini sikusudia, ni mfano ili hawa wapate kufahamu. Hawanyenyekewi wanadamu zaidi kuliko kunyenyekewa Mungu wa wanadamu. Sasa ukimuona mtu amepita hana chochote, kwako si lolote si chochote. Ukimuona mtu amepita ni tajiri, basi utampa shikamo karibu mara 10. Shikamo, shikam zile zake za kimkatu. Kama hakupata shikamo, utampikia ile shikam. Akisema marhaba mwanangu, kif haluk, kaifa as-sawm? Uliiva lini Kiarabu? Mpaka umemwona tajiri amwambia kaifa as-sawm, kaifa as-sawm. Kwa kiburi chake akamwambia as-sawm sawm, anta sumta wa ana sumt. Kila mmoja angalieni huya jera. Kalla, haqqan, ni kweli. Innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ni mwenye kukeuka mpaka. Arraahu istaghna, ajionapo ametajirika. Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndiyo marejeo. Hizi ndizo aya tatu tulizozikusudia zilizotupitisha wakati wetu, lakini kwa dharura ya ufahamu, kama nilikata hii darasa ningeliitoa tamu. Na kwa kuwa Ramadhani yaisha, basi ndio tuwazidi kupigana katika uvumilivu na subira katika vikao vya kheri, kwani twaweza kutadaruki yote kwa siku chache zilizobaki. Na baada ya kuwashukuru nyinyi, kwanza kumshukuru Mungu wangu, Mungu awajaze kheri kwa subra yenu tukafika hapa tulipofika, nikiwahimiza na kijihimiza ya kuwa siku zilizobaki, kesho muhadhara tutakuwa nao, na nafikiri ni mimi nitamshikia yule mtu wa kesho pia, maskini ameshikika, lakini hakuna neno. Mungu atupe nguvu tuweze kuzishika. Kwa hivyo tutaendelea tafsiri. Na kesho anahutubiwa mtu fulani akawa hana namna mpaka mzuie mtume kuswali. Haya, wewe hutaki kuswali na aswalie hunzuilia nini? Wewe hutaki kuswali na anayeswali wanchochea nini asiswali? Haya tutazungumza kesho, na hatuzungumzi tukimhusu Abu Jahal. Abu Jahali tutamzungumza kama kitwa cha maneno, lakini tukiwakusudia Abu Jahali tele vakushinda Abu Jahali kwenye wakati huu tuliona. Kama leo Walid ibn Mughira tele kunshinda Walid mwenyewe, Abu Jahali tele kunshinda Abu Jahali mwenyewe. Kwani matendo ndiyo tunayahukumu kukupa picha ya mtu. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, azidi kuwapa subra na yote tunayofanya, asitunyime kutuwekea katika mizani ya hasanati zetu fi dunia wal akhirah. Atusamehe dhambi zetu, atakabali saumu zetu, atujalie ni katika suada wale watu wazuri wenye kukubaliwa, asitufanye watu waovu wenye kukataliwa maombi yao.
Atujalieni katika jumla wale watakaobarikiwa kuingiliwa na kipindi cha Lailatul Qadri, ili tupate namba ya ibada kuwa khairun min alfi shahr. Awasamehe Mwenyezi Mungu wazazi wetu ambao wao ni sababu ya sisi kuja katika dunia. Walioenda mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe. Na kwa midomo yetu iliyokauka kwa saumu kwa ajili yako Mwenyezi Mungu tunakuomba usiwanyime thawabu zao, na tuyatendao usiwanyime chochote, na tuko radhi hata yote katika thawabu zetu wapewe, sisi tuko radhi, kwani kama wao si sababu hatungeweko tumekaa mbele za watu, wala nyinyi watu kukaa mwanisikiliza mimi. Kwa hivyo ni mema makubwa sana na fadhila kubwa waliotufanyia. Mungu awarehemu, iwe pepo ndiyo mashukio yao, na tukenda iwe sisi ni sababu ya kukutana na wao. Kwa nini ni sababu ya kukutana nao? Bihaqi qaulillahi ta'ala, walladhina amanu, wale walioamini, wattaba'athum dhurriyyatuhum biimani, na wakafuata wao familia zao kwa imani. Sisi tuliwafuata wazazi wetu kwa sababu walikuwa wana imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na familia zao. Kwa hivyo Mungu tujalie tukutane na wazazi wetu katika firdausil ala ma'a nabiyyin was-siddiqin wash-shuhadai was-salihin. Mungu awarehemu mashehe zetu wote walioko mbele za haki, wao ndio waliotufanya sisi tuwe hivi. Vile vile awape umri mrefu na awape pozo, shifaa ajila wale ambao wako hai, wazidi kuwa na nguvu kulipeleka gurudumu la da'wa hii, na awape hatima njema, wafe kwa jambo jema, wafufuliwe kwa walilofia wao na sisi wanafunzi wao. Hatutasahau fadhila zao insha Allah taala. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.